Ufunuo 12:11, wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Na usisahau ushuhuda. Amen. Amen. Usisahau Karibu.
Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshinda kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nashuhudia ili somo la leo aliyofundisha mchungaji Jumapili tuwe na shuhuda. Kwangu ikaanza. Haleluya. Ili neno la bahati nilikuwa nalifanyia kazi.
Amen.
Nikasema ni kweli, kumbe kuuza hata kwenye biashara kuuza ni bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikatembea sasa leo hapa Gongo la Mboto nataka niuze kwa bahati. Yaani bahati yangu leo iniangukia. Haleluya. Siku ile pale barabarani, yani niliuza mpaka watu wakaja kuniambia, kwani wewe ulienda Tanga kidogo jana? Niliuza, niliuza, niliuza tena. Yaani niliuza siku ile mpaka mzigo umeisha, wateja wanatafuta nguo hazioni. Kwa hiyo moja kwa moja nikasema hili ni neno la Jumapili. Kwa hiyo kwangu lilitenda kazi. Niliuza tofauti na siku nyingine.
Amen.
Kwa hiyo niliuza kwa bahati yangu. Haleluya. Huo ndio ushuhuda wangu.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu. Jumapili ingawaje nilichelewa, lakini kuna kitu nimetoka nacho hapo. Baada ya mchungaji, bahati ilidondoka kweli kwangu. Niliuza, nililetewa oda mpaka nikawa nazikataa. Yaani wengine kama unawasikia kina Suguye, oda wanaleta sambusa sio 1000 mpaka nyingine kana zikataa. Nikasema jamani, hizi oda hapana. Niliuza mpaka nikasema jamani, kwa kweli Mungu ndio mganga wa pekee. Mtegemee Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza.
Jamani, amen. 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 Haleluya. Jamani, mwaminini Mungu mtathibitika. Mtilie mashaka nabii wako uwe maskini milele. Mwaminini Mungu unathibitika. Uaminini manabii zake mtafanikiwa. Haleluya. Nikiwa hapa mimi sio Hansi. Yalikuwa nimesimama hapa mimi sio Hansi. Nikitoka hapa ni Hansi, sawa eh? Na nikiwa hapa sasa ametamka. Kwa hiyo kuna wengine posheni zao wameziachia hapa. Alafu wamekwenda kama walivyo. Wameacha hapa. Kwa sababu ya mashaka na kutokuamini kwao. Amen. Neno langu litokalo kwenye kinywa changu halitanirudia bure. Kwa usitegemee neno litamka litarudi, litabaki hapa. Amen. Litamtafuta atakayelipokea, limfanikishe na urudisha ripoti kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo la Jumapili. Binafsi kwangu mimi nimeona matokeo wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara yangu tangu nimeanza Jumatatu mpaka jana nimeona mkono wa Bwana ukitenda juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huwa nafanya biashara saa nyingine zinalala, lakini wiki hii hakuna iliyolala hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilikuwa pia hiyo biashara nimeshaitengeneza tayari, nimeshaenda huko, nyingine zikabaki nyumbani. Nashukuru Mungu pale nyumbani zikaisha, hata kule nilikokuwa nimepeleka zimeisha, na bado watu wakawa bado wanahitaji tena. Mpaka nikajilaumu kwa nini nimefanya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni hilo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya wiki iliyopita, ibada ya bahati. Mimi namshukuru kwa sababu niliweza kujiconnect na familia yangu. Kuna yule kaka yangu kashatoka, yeye ndo mimi. Mungu ameweza kumfanyia jambo. Kazi inayostahili kupata. Namshukuru Mungu sana. Ni mtu ambaye kiukweli kwenye familia yetu anatusumbua sana. Amesoma, ana elimu nzuri, lakini
Geukia kule basi.
Upige drums.
Nzuri. Lakini tangia amemaliza ili kwenda kuchukua cheti. Kuna hela alikuwa anadaiwa pale chuoni, kila tukimpa aende akalipe, anakula sana, anakunywa pombe sana.
Anakula.
Yaani akipata hela zote zinaisha kwenye pombe. Hata tu hela ya kujihudumia mwenyewe kununua nguo au kiatu ni mtihani. Lakini kazi anapata. Sasa kwenye wiki iliyopita ibada hapa ya Bahati, kwa sababu Bwana Yesu naomba ukampatie Bahati akaweze kupata kazi inayostahili yeye kupata. Haijalishi ana cheti, lakini akapate. Yaani akapate kazi ambayo ataweza kupata hiyo kazi ya kwake ambayo anastahili kupata, na pia akaweze kubadilika. Yaani kile anachokipata kikaweze kuzaa matunda. Yaani kisiishie kwenye pombe, kisiishie kwenye bangi, kisiishie kwenye sigara, maana anavuta sana sigara baba.
Ni nani huyo?
Joseph.
Yose. Pacha na nani?
Hapana. Kutoka yeye ndo mimi. Maria, Joseph, mimi, Kulwa na Doto.
Sawa. Aha.
Sasa Jumatano nikapigiwa simu na mama yetu mdogo ambaye ndo anamwangalia Mbeya. Akasema tunamshukuru Mungu Joseph ameweza kuitwa kwenye ofisi ya Coca-Cola akawe IT na hana cheti.
Right. Sema Yesu mambo makubwa makubwa. Hapo kwenye makubwa makubwa hapo itamke vizuri. Unapotamke kwenye mic, sema Yesu mambo makubwa makubwa.
Yesu wa mambo makubwa makubwa.
Anayo. Amen.
Sikuweza kuamini, nikasema ni kweli kabisa.
Unaona sasa maneno haya mengine.
Nikasema basi twende mpaka kwa mwajiriwa wake, baba mdogo aende mpaka akathibitishe kama ni kweli huu muujiza umeweza kutendeka. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Na wamesema wakishampatia mshahara wake wa kwanza moja kwa moja wataupeleka sehemu aliyomaliza ile kukomboa cheti chake.
Jamani.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Haya, makofi kwa Yesu.
Ni somo kubwa kwangu. Namshukuru Mungu. Siku ile nilipigiwa simu njiani, nikapigiwa, nikaambiwa kuna kaka yako anakutafuta, nikaambia niko kwenye gari, lakini rohoni nikasema hapa nikitafuta vocha kwanza, nikimpigia nitachelewa kanisani. Nikawahi, nikaja hapa, nikaingia kwenye maombi, niliwahi tukaomba asubuhi, tukamaliza, tukaingia kwenye ibada, tukaomba, tukaomba, somo likanigusa lile somo. Nikitoka, tulipomaliza ibada, simu nikakuta miss call nyingi sana. Kumbe walikuwa wananitafuta, kakaangu alikuwa anaumwa, akamleta hospitali, nilimkuta hapo magereza. Nilimwambia mchungaji nimepigiwa simu ya mgonjwa, akaniambia mkono huu niliokupa ukifika amepona. Na kweli nilikuwa sina hofu, nikaenda, nikifika wameshamhudumia, amepata nafuu. Nikamwambia twende nyumbani, tukaenda nyumbani, fika tukakutana familia nzima, miaka mingi tulikuwa hatujakutana naye. Namshukuru Mungu sana. Naona Mungu amemtafuta, amemrudisha kwenye familia. Tulikuwa na watoto wake wote tukakutana pale, lakini pale pale akapata uponyaji, akaondoka.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Lakini kuanzia siku hiyo kila nikiomba vitu vinaungua moto, vinaungua. Kila nikisimama kwenye maombi, kila nikisimama usiku nikiomba, naweza nionyeshe vitu, nikiomba vinawaka moto, vinawaka moto.
Upako wa tembo.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu.
Tayari.
Yaani kila naonyeshwa vitu vinaungua, vitu vinaungua, vitu vinaungua.
Waendelee kuungua tu.
Yaani Mungu ni, yaani ile somo la Jumapili kweli ni somo asiondoka nalo ndooni. Yaani sijui Mungu awatende kama hivyo hivyo, ateketee wale wote walishikilia wanaofunga watu.
Shauri. Nini?
Kwa kweli mtumishi Mungu anakutumia. Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki.